Kwenye story iliyopita nimekufahamisha kuhusiana na gari jipya la Diamond Platnumz ambalo leo hii limewasili nyumbani kwake, na nikakueleza kwamba hili ni gari la pili. Utakumbuka gari kama hili alishalinunua wiki kadhaa zilizopita, na ilikuwa ni story kubwa sana huku mtandaoni. So kama story hii ya leo imekupita, ipo hapa SNS, unaweza kuchukua time yako pia kwenda kusikiliza kile ambacho nimekisema. Kwa hiyo sasa hivi Diamond Platnumz ana Escalade mbili, au sio? Ukienda pale kwenye parking yake utazikuta hizo gari mbili za kifahari kabisa zimetulia hapo, au sio? Sasa Mange Kimambi amekuja kwenye peji yake ya Instagram na kuandika kuhusiana na gari hili la Diamond. Kwanza ameweka picha ya gari hili aina ya Cadillac Escalade na kuandika kwenye caption kwamba guys, magari ya Cadillac ni magari ya kawaida mno hapa Marekani. Yaani hapa Marekani Cadillac ni sawa na ma-VX huko Bongo. Ni magari ambayo hayana status kabisa. Yaani hata mimi dada yenu siwezi kununua hiyo gari ya dai hapa nikajitamba. Nitachekwa na wajanja wanaozijua hizo gari hapa Marekani. Sio kama anasagia, I want him to do well, ila kama anataka kushindana na wa Nigeria inabidi apande juu zaidi. Cadillac sio gari za kuringia kwamba mtu ni tajiri. Hata kibongobongo Cadillac sio gari ya kuonyesha kiburi cha pesa, especially kama ni used kama hizo za dai ndo hazina thamani kivile. Siku akishusha gari ya maana Bongo, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kukubali na kumsifia, ila kwa hapa bado anatembea level za kawaida mno. Ila kibongobongo ye ni tajiri, ila kwa Wanigeria hapo bado sana. Mfano mdogo tu, ashusha Mercedes Benz G-Wagon 2021 hapa Bongo, mimi mwenyewe nitapost hapa nimpe shikamoo. Yaani hata hana haja ya kufikia huko kwa kina Rolls Royce ya 2021 kama kina Davido, maana huko ni parefu mno. Ashushe kitu cha Ferrari brand new 2021 wanachoendesha kina Wizkid na Burna Boy. Yaani hata sisi haters itabidi tukubali tu kuwa dogo ana hela ndefu, ila kwa hizi Cadillac ambazo tunazijua hapa Marekani na hata mabwana zetu wabeba boksi wanazo, tunakuwa bado hatumsomi. Jamani wa Tanzania tunatia aibu. Naamini hata Wakenya wanatushangaa tunavyoona Cadillac ni gari ya kusifia mtu ana hela. Wa Nigeria ndo wanaweza kulala chini wakitucheka. Hii ni posti ambayo ina dakika 43, tayari imeshapata comments zaidi ya 2191. Unaweza kuona reaction ambavyo imekuwa ni kubwa sana. Watu wamekuja hapa kureact kutokana na hiki ambacho Mange Kimambi amekiandika. Haraka haraka kuna huyu ameandika, waache ndugu zako wanahitaji elimu. Mange akamjibu, halafu sasa wangejua hiyo Cadillac ndo inatumikaga kama taxi ukitoka airport. Yaani mimi nilivyofika Florida wakati natokea Tanzania ndo taxi tuliokodi airport kwenda nyumbani. Hakuna gari sizipendi hapa Marekani kama hizo. Yaani hata mwanaume akinitongoza akiwa na hiyo gari huwa simtaki, maana huwa anahisi hana hela ya maana. Chezea mpare, mimi nataka uje kunifuata na Maserati, Bentley, Rolls Royce, alafu unanijia na huo mCadillac mkubwa kaa nyumba. Sasa si bora Mercedes yangu. Alikuwa anamjibu huyu shabiki hapa. Na watu wengine, Baba Levo amekuja kucomment, ameandika umepata mhaho, umehaha. Oka Martin mchekeshaji ameandika, sasa dada Mange ni ya kawaida huko Marekani, sio huku TZ. Huku ukiwa na Brevis unaonyesha mpaka kadi. Hussein Balio ameandika, huku ni TZ dada, au wewe unalo? Maana unasema la kawaida na wewe si wa kawaida. Juma Johnson ameandika, sasa kwani hapa Tanzania ni Marekani? Acha ufala wewe, cause upana wa shuka inategemea na kitanda chenyewe. Haya, hapo Marekani ni magari ya kawaida, wewe unalo? Logic ameandika haters gonna hate. Kerry ameandika Cadillac hapa Dubai ni gari la kawaida tu jamani, halishtui kabisa. Mula Staro ameandika hiyo ni ya kawaida kwa Marekani sasa, ila hapa imeletwa Bongo, sisi tunaona sio ya kawaida, usitulazimishe tuone kitu cha kawaida wakati kwetu ni kigeni. So hizi ni baadhi tu ya comments ambazo zimewekwa na mashabiki kwenye hii post ya Mange Kimambi ambayo unafahamu nimekueleza ina dakika chache tu, lakini mpaka sasa hivi ninavyozungumza tena zimeshafika comments 2605 ikiwa ni dakika ya 46 tu. So nadhani zitazidi kuongezeka kwa sababu unafahamu Mange Kimambi ana followers wengi, page yake ina zaidi ya followers milioni 5.7. Kwa hiyo imagine wote hawa wanakuja kureact kwenye post hii moja, utaelewa na namna ambavyo ukubwa wa hii story inavyopata nafasi huko mtandaoni. Kwa hiyo imechukua attention ya watu kwa kiasi kikubwa sana, au sio? Lakini ndio hivyo, hayo ni maneno ya kwake Mange Kimambi ameandika, ila tuseme tu hongera kwa Diamond kwa sababu hata kama kweli sio gari ya kutamba nayo kihivyo kibongobongo, unaelewa kwa maisha yetu ya Watanzania. Mtu akinunua gari kama hili Sio jambo dogo, au sio bwana? Ni hela imetumika hapo, na hela sio hela tu ya kawaida. Mange Kimambi naye kama unavyomfahamu, yeye ni hater wa Diamond na amekuwa siku zote aki criticize ama kuponda baadhi ya vitu vingi sana ambavyo Diamond anavifanya. Of course hapa karibuni alikuja akawa anamsupport kwenye masuala ya BT na alimsifia pia, lakini ndio hivyo tena, sasa hivi amerudi kwenye yule Mange ambaye pengine tumekuwa tukimfahamu siku zote. Ni mtazamo wake, na ndio hivyo watu wanakuja pia kwenye sehemu ya comments kureact kwa namna ya tofauti tofauti, au sio? Anyway, let's wait and see, kwa sababu ndo kwanza gari limefika Tanzania, kwa maana ya gari hili lingine Cadillac, na tayari kama nilivyokueleza anazo gari mbili. Kwa hiyo kwenye misafara ya Diamond tegemea kuziona hizi gari tofauti na zamani ambavyo ulikuwa unaziona zile gari zake zingine, lakini sasa hivi mabadiliko kidogo yamefanyika na ndio hivyo ana magari mengine mapya kabisa, au sio? Una mtazamo gani kuhusiana na hili la Mange Kimambi akisema kwamba Diamond hapaswi pengine kutamba na gari hizi kwa sababu ni gari za kawaida sana huko Marekani, anadai kwamba zinafanywa tax? Hapo kwenye sehemu ya comments niambie mtazamo wako, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.